Mama kaliangalie hili, mama kasamea hao watu walikuwa hana hatia, waliokamatwa kwenye maandamano. Mama tunakuomba, tuna uchungu mama, tunaumia mama.
Tatenda, naomba tusaidie. Ni hilo tu mama, tuko hapa saizi hatuna tegemeo lolote. Tumeachiwa, tumeambiwa tuondoke, turudi tena tarehe 3. Tunauliza tarehe 3 kufanya nini, bado hatuelewi. Wakati mama ulisema wahojiwe na waruhusiwe, lakini sisi tuko hapa hatujui chochote na hatujui tarehe 3 kuja kufanya nini. Mama, tunaomba hilo tu, naomba tenda haki. Naomba tenda haki, hawa ndugu zetu waachiwe. Mama, roho zinauma, tuna maumivu. Tuna maumivu mama. Ni hilo tu.
Nimekuja hapa kufuatilia sakata la tarehe 29 ambayo lilimkumba kijana wangu anaitwa Simon Joshua Macheye. Na lile sakata ilisemekana kwamba kesi yake itakuwa tarehe 19. Kwa hiyo ndio nimekuja kufuatilia au kuona itakuwa imesimamaje. Kwa hiyo mpaka kufikia hapa sijajua kinachoendelea. Niko hapa mahakamani, mara naambiwa nikutane na huyu na huyu, hata nimeshindwa kuelewa. Alikamatwa hapa hapa Dar es Salaam kwenye mazingira ya yale ya sakata lile la tarehe 29, ile maandamano yale. Taarifa nilizipata kupitia kwa wenzake aliokuwa nao, maana baada ya uchaguzi nilijaribu kufuatilia simu zake, simu zake hazipatikani. Nikafuatilia wa ndugu zake ambao wako huku, nao wakasema hatumuoni. Nikafuatilia kwa mwajiri, maana alipata barua pale Temeke Manispaa, mwajiri wake naye anasema haonekani. Na kwa hiyo ikabidi nitoke nije nifuatilie huyu mtoto yuko mazingira gani, huenda amekufa au yuko hai, huenda ameumia, yuko mahospitalini. Nifuatilie sehemu hizo zote, na bahati nzuri kumbe nimemwona hai, yuko gerezani Segerea. Na nilipokutana naye kwa namna ya kwenda kuwasalimia wafungwa au mahabusu, nikamuona, tukaongea naye, ndio akaniambia kwamba tarehe 19 ndio itakuwa kesi ya mahakama. Najisikia sijatulia kwa sababu sijajua kinachoendelea. Sijatulia. Nashukuru.
Jina naitwa Neema Samuel Salisali. Nimekuja hapa nafuatilia kesi ya mdogo wangu wa tumbo moja kabisa. Mdogo wangu alikamatwa tarehe 1 alfajiri saa 10 alfajiri. Alikuwa ndani kwake amelala yeye na mke wake, akakamatwa, wakagonga tu mlango, alipofungua akamtoa nje na boxer. Nguo amefanya kupelekewa nje kwenye defender na mke wake. Akapelekwa kituo cha polisi, tukatafuta siku hiyo, tukampata hicho kituo, tukafuatilia kuhusu dhamana, wakasema anahusishwa na mambo ya maandamano, lakini hata kuandamana hajaandamana. Basi tumeenda hiyo siku tukapigiwa simu kwamba akaomba askari apigiwe simu, akapigia mama yetu mkoani kwamba pigie dada aje, maana mimi huku ndio dada yake mkubwa. Nikaenda kufika hayupo polisi, tukauliza yuko wapi, atupe majibu yanayoeleweka. Basi baadaye usiku tukaambiwa angalieni kwenye taarifa ya habari, kuangalia kwenye taarifa ya habari ndio tukakuta wameletwa mahakamani. Ikabidi tuende Segerea tukamkuta. Yaani kitu ambacho mdogo wangu haelewi, kwanza ni mpole haelewi. Nafika Segerea ananiuliza dada uhaini ni nini? Yaani haelewi hata uhaini ni nini. Anasema tu amepewa kesi ya uhaini. Basi ndio tumesikia mama ametoa msamaha, vijana waachiwe. Basi tunaomba mama alifanyie kazi. Vijana jamani waachiwe, watu waachiwe, hawana kosa, watu wamebebwa hawana makosa, wamebebwa tu wamepelekwa huko. Mdogo wangu ana mke ameoa hata mwaka hana, ana mke ana mimba miezi 7. Hivyo tumetoka jana kumtoa hospitali pressure.
Amepanga na pikipiki ya mkataba, bado miezi mitatu amalize mkataba. Pikipiki iko pale tumeipaki, mwenye pikipiki anaitaka. Yaani kwa kweli swala limerudisha nyuma sana maendeleo ya watu. Yaani hapa hatujui hata mtoto mdogo wetu akitoka anaanzia wapi anamalizia wapi. Mke wake niko naye kwangu mimi ni mjamzito, tumbo alikuwa anasumbuka kila siku. Kwa kweli mama, tunaomba msamaha ufanyiwe kazi jamani. Walioko huko ndani hawana kosa, hawaelewi, ni vijana wadogo, ni watu, yaani watu tukifikiria hata hawana kosa. Mdogo wangu hajui hata uhaini ni nini, anafanya kuniuliza mimi dada uhaini ni nini? Jamani, tunaomba mama, tunaomba, tuko chini ya miguu yako mama, tunaomba tusamee, wasamee ndugu zetu jamani, watoke ugale na ndugu zao. Ndio kwanza mdogo wangu kaanza maisha, ndio ameanza kujitafuta, ndio kwanza godoro hata alikuwa ameweka godoro chini, amekamatwa leo jamani, maisha yanarudi nyuma. Mtoto watu kamtoa kijijini, ni mjamzito, haelewi hata aanzie wapi. Tunaomba mama, tunaomba, ni hayo tu, tunaomba. Wewe ni mama umezaa, tunaomba.
Kwa majina naitwa Lesinyati Lemwaita Ngauo. Nimekuja kumfuata mdogo wangu Moses Lemwaita Ngauo. Anafanya kazi Masaki, anaishi Masaki. Siku ya tarehe 29 ndio akatoka kwenda kumuona huyu ndugu yake, ndio hakurudi moja kwa moja. Huyu anakaa Kinondoni. Kwa hiyo ndio nilimfuata nikaenda kumuona yuko gerezani. Basi sijajua alikamatwa kamatwaje.
Lini ulijua yuko gerezani?
Tulianza kumuona sijui Jumamosi ya tarehe 20 ngapi, tarehe ngapi?
Kuanzia tarehe ilikuwa tarehe 5 nadhani,
Umefanikiwa kuona naye gerezani? Yeye anasemaje? Hali yake ikoje?
Hali yake ni nzuri tu, japokuwa anateseka, lakini hali yake sio mbaya.
Alielezea amekamatwaje?
Amesema nimekutwa napita njia, nashangaa tu nafukuzwa nikakamatwa.
Lakini iko safi.
Iko safi.
Leo mlitegemea labda ule msamaha wa rais huenda
Kabisa tulitegemea.
Ni kipi hasa ambacho mnajisikia sasa baada ya kuwa shauri limeahirishwa mpaka hiyo Disemba 3?
Kwetu sisi kwa kweli tunashangaa kwa sababu tulitegemea hata kama kuna hairisho lolote kutoka kwa upande wa jamhuri, hata wao wangetoka tu kuliko hao wawakilishi wa wale watu kuja kutusemea. Hata wao upande wa jamhuri wangetoka kutuambia watu wetu wako wapi, kwa sababu leo ni yaani leo ni siku ya ngapi? Leo tarehe 19, almost kitu kama siku karibia 21 hivi, ndugu zetu hawatuwaoni. Wao hawakuona kama kuna haja ya wao kutoka kuja kutuambia sisi ndugu zetu wako wapi, wakati sisi tumekaa, majority yote iliyokuwa hapa ni watu wengi sana, walitakiwa wawadhamini na wajue kwamba sisi tumefuata ndugu zetu. Wangetoka hata kuja kutuambia sisi kwa nini hawajaleta ndugu zetu. Naitwa Bartolomeo James Sonyo.
Mimi Bahati Maulidi Nachenda, mwanangu Rashidi Musa Hamdani alikamatwa nani Kinondoni vijana pale Mango. Alikuwa amekaa na wenzie wanaosha magari pale kwetu. Sasa alivyoona maaskari akabidi aingie ndani. Kuingia ndani ndo akaja mule mule ndani kumkamata. Kutaka kumkamata mke wake akaja akamtetea. Huyu mboni alikutoka sasa hivi akatoka nje. Ilikuwa tarehe uchaguzi kama siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu ndio kuja kumkamata. Ipo Segerea. Hali yake kidogo ya jambo hivyo hivyo. Hana msemo, anasema tu muombee dua basi. Ndio hatuna kusema, tunaomba msaada kama hivi kwa watu wa wakili wenyewe ndio wanasema subirini watatoka tu basi. Sijui nyie mtatusaidia vipi.
Pengine mama ungetueleza yani leo matumaini yako yalikuwa ni yapi?
Matumaini yangu leo kumchukua mwanangu, kumtoa, yani aje mahakamani tumsikilize, kama kutolewa atolewe. Kwa hiyo kosa alikuwa kwenye maandamano hayupo, amemkamata nyumbani. Make nyumbani kabisa, barabara nyumba. Asante.